Miongoni mwa taarifa ambazo zimejiri muda huu katika upande wa michezo na kutufikia ni taarifa hii ambayo inasema klabu ya Yanga imetuma maombi rasmi hii leo kwenda kwa klabu ya Azam FC kwa ajili ya kuwasajili kiungo James Akaminko pamoja na Kipre Junior. Tunaweza kusema kwamba Yanga wamejibu mapigo kwa staili hiyo baada ya hicho ambacho kimetokea. Wametuma maombi wakati huo wakifuata taratibu za kutuma maombi kwa Azam kwa sababu wachezaji hawa wana mikataba na Azam FC, hivyo wao wametuma maombi hayo kuwahitaji wachezaji hao. Nadhani tumewaona wachezaji hawa kwa mara kadhaa. Akaminko pamoja na Kipre ni moja kati ya wachezaji ambao ni bora mno katika kikosi cha Azam FC. Katika mechi ya Azam na Yanga kama ambavyo tuliona, Akaminko alikuwa kwenye ubora zaidi, lakini pia Kipre Junior ndiye ambaye alitoa asisti zote mbili na ambazo magoli mawili yalikwenda kufungwa kwa Yanga, ambapo magoli hayo mchango wake mkubwa, asisti zote mbili zilitokana katika upande wake ambao alikuwa anacheza Kipre Junior. Ni winga moja ambaye ni hatari sana akicheza katika eneo la kushoto, lakini Akaminko katikati alivuruga kwelikweli na kuonesha viungo wa Yanga kiasi gani ambavyo alikuwa mnyumbulifu katika mchezo ule na kuikamata kabisa ile zoni ya katikati katika mchezo huo, na si katika mchezo huo tu, bali michezo mingi amekuwa akionyesha uwezo mkubwa alionao katika eneo hilo la katikati, akionyesha kumudu kucheza kwa kiwango kikubwa. Je, kwa maombi haya Yanga ambayo wameyatuma Azam FC watakubali na kuweza kuwakaribisha Yanga kuketi nao mezani ili kuweza kuwaruhusu wachezaji hao? Inaweza ikawa ni rahisi hivyo ama kuna ugumu ambao utatokea kama ambavyo imekuwa hivi sasa. Tunakumbuka hivi karibuni Faisal Salum amekuwa akihusishwa kwenda Azam na inaelezwa kuwa watu ambao wamemshinikiza kuvunja mkataba ni Azam FC, ikielezwa kuwa kuna dau nono ambalo wameliweka. Sasa Yanga wao wameamua kufuata utaratibu. Je, kwa hiki ambacho wamekifanya watafanikiwa ama itakuwaje? Tusubiri kuona namna ambavyo picha linaendelea, na hili ni dirisha dogo la usajili, tukikujuza yale ambayo yanajiri katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili.